Na imekuwa Hey, good evening everybody. Kama kawaida tumewasili na imekuwa ni gumzo ambayo imesubiriwa zaidi kutoka wiki uliopita hadi sasa hivi. Nitakuwepo wenu host wa leo pamoja nikiwa naye Rose, your host. You are much welcome, Rose, my fellow host. And today we have a very, very wonderful and powerful discussion about fashion and design. Na pia leo hii tupo naye model kutoka nchini Tanzania ambao amebobea zaidi, na pia atakuwa anatueleza mengi kuhusiana naye Hamisa MOBETTO Stylist. Atakuwa anampresent leo hii usiku wa leo nasi katika muungano wa Beauty Kenya. Pamoja naye amekuwa ni model ambaye amebobea zaidi katika nchini Tanzania, ambaye anafanya kazi mbalimbali na madesign na pia na maceleb walio wakuu zaidi nchini Tanzania. Tunataka kujua mengi kuhusiana naye, pamoja tukajue mengi kuhusiana naye Hamisa MOBETTO Stylist. Hope mpo tayari na wasaluti sana, asante sana mkurugenzi wetu wa leo ambao nakusaluti sana. Imekuwa ni masaa mazuri na sasa hivi tunaenda kuongea nawe. Tunakukaribisha kwenye muungano wa Urembo Kenya pamoja naye host Rose, nakukaribisha. Chukua nafasi na useme tu hai na usalimie wale ambao wanatamani kusikia sauti yako usiku wa leo. Okay, siku ya leo ni Kiswahili Day and tunaenda kuzungumza kupitia lugha ya Kiswahili ambayo inabobea zaidi na zile utamu leo tunataka kuzisikia zote. Gabriel, model Gabriel, tunakukaribisha. Tafadhali chukua muda huu na utuelezee wewe ni nani na unafanya nini. Yeah.
Safi kabisa, Shadrack, shukran kwa mgeni wetu Hamisa MOBETTO Stylist. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Gabriel. Model name pia ni Gabriel. Mimi ni commercial model and a runway model from Tanzania.
Karibu sana Gabriel. Kwa ufupi tu, acha tuende kwa kiharaka sana, kwa upesi. Chukua hii muda na kisha utuelezee ulianza kufanya modeling yako lini, na kwa sababu tumeona vitu vingi ambazo maceleb wengi ambazo wanakutamani, wanafanya kazi nawe kila wakati, ambao unawashowcase manguo zao kama commercial model katika kwenye runway ili waweze kuonekana na mastyle zao. Ni vipi hilo? Ulianza lini na nini ambacho umeweza imekufanya ukafikia kiwango hicho?
Nilianza in secondary school. Tulikuwa tuna organize events and small fashion shows, ndo nika the more I did, the more nilikuwa napenda. Na kilichonifanya nifikie hapo, I think hard work.
Wow, supermodel kweli. Gabriel, nataka ukaweze kuchukua muda huu na utuelezee kwamba tangu ujue Hamisa MOBETTO hadi wakati huu ni kipi unaweza sema kumhusu, na tafadhali usiingililie mambo yake ya kibinafsi, ya kimaisha. Nataka tu tunazungumzia mambo yake ya kifashion. Ni nini unaweza sema kumhusu tangu umjue Hamisa MOBETTO hadi sasa hivi?
Kwa MOBETTO nikiangalia, anajua anachokifanya kwa sababu she was once a model, so anajua pia wateja wake wanahitaji nini. That's the different ya MOBETTO from other designers.
Kwa ufupi sana tunahitaji tu utupatie utofauti ya Ankara styles za Hamisa MOBETTO pamoja na kutoka na zile designs kutoka outside za other designers from Tanzania.
Hamisa MOBETTO, she's as in a person, she's a nice person. In terms of fashion and modeling industry, she started as a vixen, I think, but now amepiga hatua sana. I think she's even inspiring some other girls who are starting their careers na wanataka wafikie sehemu waliopo. Kapiga hatua kiukweli. I think I like her style. Her dresses always looks decent. She has a taste in color and her Ankara's fashion are really rare to find. She has a mixture of creativity and boldness. In terms of sales and production, I can say she's doing good, but I think she needs to market even more and she needs to find better online strategies too.
Sawa sawa, nimeelewa kwamba anajua kile anachokifanya na anajua ni nini ambacho wateja wake wanahitaji na anajua ni trend gani ambazo inaendelea katika fashion and design. Sawa, acha nichukue muda huu nikamkaribishe Mswahili mwenzangu ambaye anajua for sure. Nami nimelemewa kwa Kiswahili na acha nikamkaribishe Mswahili akaweze kuendelea kutokea hapo na kisha nitarudi pamoja nanyi. Namkaribisha mwenzangu Rose, please take over.
Aha, Shadrack wanipa raha kweli jamani. Lakini Kiswahili si mdomo wako, lakini mi nimeona uko sawa. Okay, at Gabriel, shukran tena sana, karibu Kenya Beauty. Kwa mitindo hizi zote za Hamisa Mobetto, stylists zote nimepata kuziangalia kama stylists zote zenye anazitengeneza, kama zote zenye nimeangalia kwa ile clip yenye tuko nayo sai ni marinda tu peke yake, sijaona labda shorts, sijaona trousers. So unasemaje na mitindo yake venye anaeka ni ya marinda peke yake? Kwa sababu sketi pia sijaona masketi, kwa hivyo ni marinda peke yake, na ama kuna mitindo zingine zenye bado anaendelea kutengeneza ama bado ako nazo? Shukran.
I don't really know the exact answer, lakini ni kama mfanyabiashara kujua soko lake limebase wapi. I think soko lake kubwa itakuwa ni kwenye hizo dresses, na labda hatuwezi jua, maybe as anavyoendelea in future ata divert kwenye hivyo vitu vingine.
Aha, kwa hivyo tuseme kwa sasa masketi na matrousers na mashoti hakuna, ni marinda peke yake, right?
Ya ndiyo, kama tunavyoona ni sketi nyingi na marinda kwa sasa, hakuna trousers. Kwa mimi ninavyoona, nadhani yule ni mtoto wake kwa sababu ni picha moja tu ameweka na mtoto kama sikosei, kwa hiyo sidhani kama anatengeneza za watoto.
Shukran tena sana Gabriel. Kwa sasa unavyoona mitindo ya Hamisa inavyoendelea, market yake imefika wapi? Je, bado iko Tanzania ama imefika pia East Africa ama bado inaendelea kuongezeka market yake, market za manguo na biashara yake yote kwa jumla? Shukran.
Naona anafanya vizuri kwa huku Tanzania, but kama nilivyosema hapo awali, sidhani kama ameshafika international, lakini ana grow, so I think kama nilivyosema hapo awali aongeze her online market strategies.
Aha, shukran kwa hilo. Oh, ningependa kujua kwa mitindo yenye Hamisa yatengeneza, je, ako na mafundi wake waliobobea katika kazi hiyo ya kushona au yafanyaje? Alafu sasa kwa hizo design zenye anazitengeneza, ni vipi alianza kutoa kwa akili na kuanza kutengeneza? Fikiria inabidi yes, alikuwa model, lakini alianzaje tena kufikiria mambo na designs? Lakini kwa kimsingi ningependa kujua fundi ako na mafundi wa kutengeneza nguo au ni vipi? Ama labda ako na kama kakampuni yenye ameweka fundi wa kushona nguo ama ni vipi?
Basically I think yeye huwa ana sketch, lakini yuko na mafundi wake kwa ajili ya kushona zile nguo.
Shukran. Na vitambaa anazozitumia, materials zenye anatumia kutengeneza hizo dresses Yuazitoa wapi? Yaani ningependa tu kujua.
Materials nadhani huwa anatoa sehemu tofauti tofauti tu.
Shukran tena sana Gabriel. Nikiendelea kumalizia, Tanzania kwenyewe mambo na modeling industry iko vipi? Yaani tungependa kujua modeling inachukuliwaje Tanzania, na kwa hivyo models wanaonekana kioo cha jamii kwa namna gani? Je, wanaheshimika? Je, kuna hiyo bracket wamewekwa? Je, kuna venye wanakuwa supported au ni vipi? Tafadhali.
Kwa sasa naweza nikasema afadhali na watu wanauelewa kuhusiana na modeling, sio kama zamani. Nikitolea mfano, kazi kama za ushering walikuwa wanapewa watu tu ambao sio models, lakini I can see sasa hivi kama ni ushering wanapewa models wa kike, vitu kama hivyo.
Okay, that's great. Kama modeling inaendelea kupanuka Tanzania, twashukuru. Okay, at least I've enjoyed talking to you. Nimeweza kujua mambo na mitindo ya Hamisa Mobetto, nimeweza kujua mitindo yake venye inafanywa na kila kitu, mitindo yenye anashughulikia, as in everything about her designs. More than grateful. Okay, Shadrack, kwako sasa.
Okay, asante sana mwenzangu Rose and nashukuru sana kwa huu muda mwingine. Kwa naelekea straight to our guest, model Gabriel kutoka nchini Tanzania. Ni kipi unaweza kusema kuhusiana na modeling industry ya Kitanzania kama wewe binafsi model Gabriel? Kuna zile tofauti ambazo unaona jinsi ulivyoanza hadi wakati huu, na pia changamoto gani ambazo umepitia kama model ama changamoto zipi ambazo model wanapitia nchini
Changamoto ninazoweza kusema ni kuna lack of job opportunities, as in kazi za kimodo, kuna fashion show chache sana kwa hawa runway models, na pia gigs zikitokea huwa sometimes watu wanapeana kwa kujuana. Na pia kama bado hujajulikana vizuri, unaweza ukafanya kazi na pia usilipwe if you are not well known na vitu kama hivyo.
Tanzania? Kumbe ni ndio hivyo. Basi nawe kama binafsi kama Gabriel, ni kipi ambacho changamoto ipi ambayo imekukumbata ambao ulipatana nayo katika industry ya kimodel ambayo ilikukwaza zaidi, na pia hebu tuelezee kiufupi sana ni vipi uliweza kuzihandle, like wakati ulipopata hilo changamoto, jinsi gani ulijiekelea na kisha ukaweza kuondoka katika hilo, kwa sababu lazima ikatakupea mafikirio, yeah.
Nilienda kwenye audition ya fashion show, wakaniambia kwamba sitakaa niwe model, I can't make it as a model, lakini ilinikwaza na pia ni maneno ambayo yanakatisha tamaa, lakini niliyachukua yale maneno na kuyafanya yawe kama motivation, so nikaweka more effort, nikafanya hard work. Hiyo ndo changamoto niliyowahi kutana nayo.
Wow, safi safi. Nakushukuru sana kuwa nasi na tunapoenda kwenye kipindi cha Lala Salama and nataka tukaweze kuchukua muda huu na ukaweze kuongea na kila model kutoka nchini Afrika au model kutoka Tanzania, model kutoka Kenya, Uganda and counties zingine. Tungependa ukaweze kuchukua hiyo hatua na uongee na uwaelimishe ni nini ambacho wanahitaji kuwa nacho na ni kipi, jambo gani ambalo wanaweza wakaifanya wakaweze kufika mahali umeweza kufika. Yeah.
I think naweza nikasema njia bado ni ndefu, kwa hiyo tuwe na uvumilivu, tuwe na heshima, vingine vitakuja tu.
Okay, thank you so much Mr. Gabriel. Tunashukuru sana kuwa nawe usiku wa leo, Na tumeweza kujifunza na pia kujua machache kuhusiana na MOBETTO STYLISTS pamoja na modeling industry ya Tanzania. Na tunatumai kwamba tutazidi kuongea na kuzungumza na kuelimishana mengi, na pia tukaweze kujenga kikao kimoja kama familia moja katika industry ya modeling. Na nashukuru sana na katika maaudience wetu wanaotufuatilia kila wakati, wanaochagua Kenya Beauty as a family, as a home, tunawashukuru sana, tunawasalute kwa nasi kila wakati katika huu mziwa, kila wakati tunapowahitaji. Asante sana, pamoja na guest wote ambao tumewaleta on board, tunawasaluti kwenye behalf ya Kenya Beauty. Shukrani na mkuwe na siku mwema. Mungu hawabariki. Tupatane kesho inshallah.